Jambo moja ni wajibu wetu tukwambieni vijana, jambo lenyewe ni hili kwamba msidhani kuwa hii serikali yenu itaendeshwa na watu wasiokuwa nyie. Ni heshima kubwa kila mwananchi leo aliye kijana aliyosoma mpaka darasa la 8 au kuendelea mbele au wasiosoma, nia iwe moja ya kujenga. Baada ya kupata taalimu zenu ndani ya jeshi, ndio mtakuja ndani ya maofisi. Msidhani tutaokota watu barabarani tutie ndani ya maofisi, hawajatambua ulimwengu wa leo, itakuwa vigumu. Wale mnaoona, na huwezi kuwa mwananchi mpaka ujue nini uchungu wa nchi yako. Utapokuwa unaujua uchungu wa nchi yako, hapo ndio utapokuwa mwananchi kamili. Na utaujua vipi? Huwezi kukaa peke yako ukaujua uchungu wa nchi, isipokuwa utajua sehemu tu, na si wajibu wako. Wajibu wako uchanganyike na wenzio. Ile sehemu yako na sehemu ya mwenzio ndiyo elimu yako utakayoisoma. Basi nyinyi vijana msibabaike. Wenda sasa mkababaika, mkapata watu hawajui nini la kukuambieni, mkababaika. Nyinyi heshimni kazi za serikali, gombanieni kama itakavyokuwa, watu wazidi kupata madawa hospitali bure, watu ijengwe hospitali, zijengwe school, watu walime sana, na nyinyi wenyewe mlime, mpate chakula bora, msilale na njaa mkangoja kugaragara, pengine lazima upate ukarani. Fanya kazi za mikono. Hapa tunayo Technical Secondary School, watoto wote wa darasa la 8 bahati mbaya hawakupata kuingia darasa la 9, watachukuliwa kufunzwa mambo fulani fulani, kazi za mikono, ili nchi yetu ipatikane chakula ndani yake, sio kuachwa bure.